Kilalo, basi ngoja mimi niondoke nimwahi baba, tutakutana siku nyingine.
Basi sawa, ila usije ukaniangusha moyo, kaa ukijua nakupenda.
Aniwe kila siku kila siku naenda msituni. Ani kaka, nahisi demu kakuroga ise. Kila siku naenda msituni, kila siku naenda msituni, unaenda kupata nini?
Nisikize nikwambie, naona siku hizi tunafuatiliana sana. Mimi kwenda msituni, wewe na kuhusu nini? Wewe usiniaje tena maisha yangu.
Kaka, si eti mimi nakufuatilia. Mimi nakwambia tu, wewe kila siku naenda msituni. Ni mapenzi gani ya msituni hayo? Kama anakuhitaji, si muende sehemu yoyote ile tofauti na msituni au mlete nyumbani.
Nisikize nikwambie, maana naona kama vile unataka kunipanda kichwani. Niache niende. Wewe na maisha yako, kaa ukijua na mimi na maisha yangu. Mimi si nimependa mapenzi, nimependa mimi mwenyewe.
Mapenzi gani haya bwana? Ani mtu kila siku msituni. Huyu amesharogwa tayari huyo. Mimi namwambia usiende msituni kaka. Yeye anaenda msituni. Sasa anafanya nini sasa hivi msituni?
Moza, mimi nakupenda na siwezi kabisa, kila nikikaa wala sijisikii raha bila kukuona. Au nimefanya makosa?
Hapana, sio kama hivyo, ila nakuonea huruma. Kila siku unakuja, kila siku unakuja, nakuonea huruma.
Nisikize nikwambie, Moza, mimi nakupenda, siwezi kabisa yani bila wewe, siwezi.
Mimi nimekuelewa, lakini kazi yangu si unaijua vizuri.
Sikiza nikwambie Moza, mimi haijalishi kazi yako wala nini, mimi nakupenda hivyo hivyo, sio? Unielewa?
Basi haya, hata mimi nakupenda mpenzi wangu.
Sawa, mimi nashukuru kuwa na wewe na nafurahi sana kuwa na wewe. Yaani nikikaa nyumbani sijui hata najisikiaje.
Kilalo, basi ngoja mimi niondoke nimwahi baba, tutakutana siku nyingine.
Basi sawa, ila usije ukaniangusha moyo, kaa ukijua nakupenda.
Moza mwanangu, kwa nini hutaki kunielewa mtoto? Sihitaji kabisa utembee na yule kijana, kwa sababu mila na desturi za kwetu haziruhusu mwanangu. Lakini mwanangu, kila nikikwambia hautaki kunisikia.
Lakini baba, mimi nimempenda yule kijana.
Sihitaji unikere tena, sitaki kabisa unikere, na ukiniletea ubishi nitamuua yule kijana. Haya, ondoka. Mapenzi, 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 unajua.
Moza, Kwa nini hupendi kuelewa? Kila siku unaambiwa swala moja, lakini kuelewa hata uelewe hata kidogo.
Lakini Soni, mbona hamtaki kuzijali hisia zangu?
Sio kuzijali hisia zako, lakini kumbuka mila zetu zinasemaje. Na wewe sasa hivi unakaribia kupokea utukufu, lakini kwa hayo mambo unayoyafanya sio sawa kabisa.
Yote ni sawa, lakini kumbukeni moyo wangu umeshampenda na siwezi kumwacha.
Nisikilize nikwambie, unatakiwa uachane na yule kijana ili uweze kupokea utukufu wako.
Dasoni, nitajaribu ila sidhani kama nitaweza, maana moyo wangu ushampenda sana Kilalo.
Moza, inabidi ujitahidi tu, maana zimebaki siku 14. Nafikiri umenielewa.
Da, mbona nateseka kwa ajili ya Moza? Najikuta siwezi kabisa ni kuishi bila Moza. Aisee, alafu na familia haitaki kabisa kusikia swala la Moza, lakini mimi sitaki kabisa ni kuelewa. Ngoja niende kwa Moza.
Mkuu, inaonekana Moza ashapenda tena, amependa vibaya sana.
Sonia, ina maana umeshindwa kabisa kumdhibiti Moza ili asiingie katika mapenzi. Hii inawezekanaje, Sonia? Na unajua kabisa kinachotakiwa kufanyika kwa Moza.
Ni sawa mkuu, lakini nitafanya juhudi ili kuvunja mahusiano yake.
Sawa Sonia, nakukubali sana na ninakuamini, na ndio maana nikakuachia hii kazi na ufanye haraka iwezekanavyo.
Nitajitahidi sana kadri ya uwezo wangu ili niweze kumdhibiti Moza, na nitafanya kazi hii kwa uharaka sana, sitokuangusha.
Safi sana, na ndio maana ninakupenda sana Sonia, kwa ujasiri uliokuwa nao na ujasiri ambao unanionyeshea Sonia. Mimi ninaondoka, nenda kaifanye hiyo kazi haraka iwezekanavyo Sonia.
We kijana, najua umekuja kumfuata kaka yako, lakini nikwambie tu, nenda kamwambie kaka yako mtu anayemfuatilia kwa sasa aachane naye kabisa.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Usitake kujua maana, we zingatia tu nilichokwambia.
Huyu kaka nishamwambia hata na yule binti wa msituni hataki kusikia. Kaka naye ana kichwa kigumu sana.
Sasa huyu naye ni nani? Simjui, sijawahi kumuona hata. Haya, sawa, mimi ndo nilikuwa namtafuta amekosekana. Ngoja nirudi zangu nyumbani, atakuja nyumbani tuongee vizuri, na atakuja nimwambie nilivyoambiwa huko. Kama atasikia mwenyewe atajua mwenyewe.
Jana nilikuja, lakini hata sijakukuta, sijakuona kabisa. Ulikuwa wapi au ndo ulibana?
Ni kweli jana nilibana,
Unajua nateseka sana, unajua.
nalijua hilo.
Sawa kama nalijua.
Kila babangu amenikataza kuwa na mahusiano na wewe,
Ina maana mahusiano yetu hayataendelea tena.
wala usijali kuhusu hivyo. Nitafanya chochote kile ili mahusiano yetu yazidi kuendelea.
Sawa, ila usije ukaniangusha tu, kaa ukijua nitateseka sana. Alafu Moza, mpenzi wangu, hivi kwa nini kila siku nikija unakuwa katika mavazi yao? Kwa nini? Hata kama ukivaa nguo nyingine, lakini lazima uwe na vitambaa. Shida nini?
Hizi ndo mila zetu, maana tumekaribia kuingia katika matambiko.
Ah,
Moza!
vipi?
Moza! Acha unachokifanya.
Kabisa, kila nikikaa wala sijisikii raha bila kukuona. Au nimefanya makosa?
Hapana, sio kama hivyo, ila nakuonea huruma. Kila siku unakuja, kila siku unakuja, nakuonea huruma.
Nisikize nikwambie, mimi nakupenda, siwezi kabisa yani bila wewe, siwezi.
Lakini kazi yangu si unaijua vizuri.
Sikiza nikwambie, mimi haijalishi kazi yako wala nini, mimi nakupenda hivyo hivyo.
Moza, ina maana mapenzi yanakufanya uwe hivi? Yaani umejisahau kabisa kama we ni nani. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kuachana na yule kijana, iwe jua au mvua, uachane naye kabisa, na inabidi ujiandae kwa ajili ya matambiko ya jadi.
Lakini dada.
Twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole mwana, twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole, twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole, twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole mwanangu we, twende kaya, twende kaya tukalole mwanangu we, twende kaya, twende kaya tukalole mwanangu we, twende kaya ku, twende kaya tukalole, twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole mwana, twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole, twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole, twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole mwanangu we, twende kaya, twende kaya tukalole mwanangu we, twende kaya, twende kaya tukalole mwanangu we, twende kaya ku, twende kaya tukalole.
Mwanangu Moza, kitu ambacho tunachokifanya hapa ni maandalizi ya sherehe yako ambayo tutaenda mbele kufanya, kwenda kukukabidhi umalikia wa kichawi, na utakuwa mkubwa sana katika eneo letu. Sasa mwanangu Moza, uwe makini na jambo hili ambalo nakwambia. Unaenda kuwa mkubwa wa kichawi katika ufalme wetu wa kichawi, utakuwa kiongozi Moza.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sonia, kwanza hongera sana, kazi niliyokupatia umekamilisha kama nilivyotaka. Sasa ninakwenda kukupa kazi ya mwisho Sonia, ya kwenda kumlinda asikutane tena na yule binadamu wake. Inaweza katuletea shida katika msitu huu Sonia.
Ah, kiongozi, nimekuelewa. Na je, kama akikaidi? Yaani akiendelea kutembea na yule kijana?
Sonia, Sonia, fanya kama kile ambacho ulichokifanya, endelea kumlinda mpaka pale zikitimia siku 14 tunapomkabidhi umalikia wake. Itakuwa sherehe kubwa mwanangu siku hiyo.
Twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole mwana, twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole, twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole, twende kaya, twende kaya, twende kaya tukalole mwanangu we, twende kaya, twende kaya tukalole mwanangu we, twende kaya, twende kaya tukalole mwanangu we, twende kaya ku, twende kaya tukalole,